Isaya 1:19 inasemaje?
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Hebu piga kelele, kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Muulize mwenzako, unakula mema ya nchi? Eh? Unakula mema ya nchi? Wewe mema ya nchi unayajua wewe? Haleluya. Mema ya jamani ya nchi. Sasa hapa hajasema nchi gani. Kwa hiyo popote ulipo duniani kuna mema ya nchi. Mema ya nchi ni kile unachokitaka. Amen. Mema ya nchi. Mema ya nchi pamoja na magari mazuri, mema ya nchi. Haleluya. Mema ya nchi pamoja na majumba mazuri, mema ya nchi. Mema ya nchi pamoja na kula au kuvaa Tanzanite ni mema ya nchi ya Tanzania. Utashangaa wanavaa wazungu kule wapi, sisi hatuna. Mema ya nchi pamoja na mahoteli mazuri yaona uingie. Mema ya nchi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2000 kama sikosei na 7, nilipata neema ya kutembelea Zanzibar, Nungwi. Tulienda kwenye hoteli moja enzi hizo 2007. Usiku mmoja hoteli kulala ni $200, 2007. Sasa hivi sitakuwa shilingi ngapi? Kuna wakati niliingia kwenye hoteli moja, juisi tu kale ka juisi unatengeneza nyumbani 6,000, glasi moja 6,000. Inaweza ikawa ni bajeti yako ya siku 3. Mungu atusaidie sana. Halo, nasema tena halo. Naomba nizungumzie na hii. Mema nchi ndio hiyo. Uingie Mangoni siku moja naye mahali uagize pizza unakula. Niliwaambia siku moja nilikutana, alitoa ushuhuda huyu baba mmoja akasema kuna mama ambaye na mchungaji na mke wake, amen, walikuwa hawajamfundisha mke wake kutumia uma na vijiko na kisu, hawajamfundisha. Bahati mbaya ikatokea wameenda nchi za nje na wakafanikiwa, wakaa kwenye round table, wanakaa kwenye dining table. Bahati mbaya mchungaji akakaa kule, mama mchungaji akakaa kule. Sasa alisema angepata nafasi ya kumfundisha mke wake. Kwa hiyo ikawa haiwezekani. Akamwambia, Mungu nipe nafasi ya mwisho. Naomba unisaidie kwamba wanipe nafasi ya kuomba. Kwa hiyo Mungu akamsikia ombi lake, akapewa nafasi ya kuomba. Kwa hiyo akamwambia fungeni macho, akafunga macho. Akamwambia, akasema funga macho, sasa naomba niombe kwa Kiswahili. Akamwambia hakuna shida sana, omba. Akasema baba, akasema baada ya kuomba akasema mke wangu, hiyo iliyokaa kushoto kwako ni uma, unashika na mkono wa kushoto. Na hiyo iliyokaa kulia ni kisu, unashika na mkono wa nini? Wa kulia. Hiyo unaona hapo imekaa kitambaa hapo, hicho kama kitambaa. Hiyo unaweka hapa wapi? Hapa kifuani, unajifutia, ukishakuwa unajifuta. Katika jina la Yesu. Amen. Sasa wewe hutapata hiyo nafasi, inawezekana. Siku moja nilienda mahali na nikakutana na mtu hapo Mwananyamala, ameagiza wali. Kaagiza wali, alafu akaagiza uma, akaagiza na kisu. Kwa hiyo anakata. Hiyo ndio ya serious kabisa, anakata pale. Anafanya mazoezi. Utakuja kuaibika bure wewe. Mimi siku moja niliaibika, nilikuwa Marekani. Tuingia kwenye hoteli moja ya Indonesia. Sasa maskini ya Mungu, yule alikuwa ndio mhudumu, anakuja, nikaona kwenye amekuja na kwenye amebeba kwenye sahani, alikuja na uma na uma na kisu, alafu na kitu kimezungushwa vizuri kama chapati ile ya kumimina, alafu kaizungusha. Umeshaikuona chapati ya kumimina tengeneza vizuri kazungushwa hivi. Sasa inakuja inatoa moshi. Nikasema hizi chapati leo zitanikoma. We, kumbe amekuja bwana ni taulo. Na kujifutia mikono. Mimi nikajua ni chapati. Nikajua chapati leo zitanikoma hizi.
Sasa haya mambo, mwambie mwenzako, kubali na kutii, utakula mema ya nchi.